Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Naona jibu hapa kutoka binti ye baba katika mtandao wa Twitter, anasema mume akipata mke tunasema amepata jiko, mke naye akipata mme tunasema amepata mafiga. Kuna mwingine hapa katika mtandao wa Instagram anasema mke amepata sufuria. Hebu tusikize mtaani wamesemaje.
Mume akipata mke tunasema amepata jiko. Je, mke amepata nini?
Amepata mume, wallet.
Amepata mchumba.
Mwanamke atakuwa amepata bwana.
Bwana ndiye kiongozi wa familia.
Sasa amepata bwana.
Atakuwa muolewa amekuwa na kwake.
Amepata nyumba.
Amepata makaa.
Wao amepata kuni.
Amepata bwana, sasa si ameolewa ama? Amepata jiko.
Mke amepata mume.
Mke amepata mume.
Kijiko.
Si bwana.
Amepata bwana.
Mzee mwenye anachunga nyumba.
Amepata bwana.
Mke amepata bwana.
Mpini. Mke si ampata bwana.
Meko.
Kiberiti.
Atapata kiberiti.
Moto wake.
Bakari, mke amepata nini?
Kwa kweli mume hupata jiko na mke hupata utulivu wa moyo. Hili ni swala la kimatamathali, halina jibu la ndio au la. Ni jinsi ambavyo unalichukulia, na kama ulivyosikia wenyewe, kila mtu ametoa hoja zake kulingana na anavyoelewa. Maana watu wengine wanakuambia mke hupata unyumba, sio nyumba. Mke hupata unyumba au akapata utulivu wa moyo. Unachokihitaji kwenye maisha ni utulivu wa moyo. Ima yatafanyika hayo au hayatafanyika, basi nyie ndio mnafahamu wenyewe.
Wewe Munene anasema mke ampata nini?
Bakari Ubaya anapenda kuwa kwa Kiingereza sema politically correct. Anatembea tu.
Unyumba, lazima nyumba na unyumba zipelekane. Ni
Kama mke ni nyumba, mume ni nini?
Mume ni ngome.
Nimekuambieni kwamba hivi vitu inategemea jibu lake, inategemea unavyolielewa.
Lakini mume ni pesa, mume ni shughuli.
Sasa hayo maswala ndio nakwambia kuna baadhi ya vikorombwezo kwenye mjadala huu ambavyo vinategemea kwa kweli pakubwa sana na jinsi unavyokielewa kitu hiki. Mtu mwingine haoi kwa sababu ya pesa. Kwa hivyo ukisema mke ni pesa unakosea.
Na mume yani.
Mtu mwingine mume anataka utulivu wa moyo tu.
Lakini pia mume ni shughuli, maanake akiwa kaa nyumbani na huyu mwanamke itakuwaje?
Hapo chacha.
Unajua kwanza kosa kubwa ambalo watu wanafanya. Kusema kwamba mke ni nyumba tu adhani mjengo. Ukimpata ndiye anakuzalia wale wanaotengeza nyumba yako. Sasa ndio itakuwa nyumba ya Nuhu, nyumba ya Munene, kwa sababu ni yeye na watu wake.
Aha. Haya, ningependa sana kuendeleza huu mjadala lakini muda haunasi. Hebu tuingie katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe na Munene. Naarifiwa kwamba tuko naye Miriam. Miriam, hujambo? Unatupigia kutoka wapi? Miriam, hujambo? Miriam nadhani hatusikii.
Na vile nilikuwa nimemngoja.
Ulikuwa umemngoja sana.
Haya, Robert mwelekezi wetu anasema tuingie kwenye shairi la leo ambapo tunasifia agizo ambalo lilitolewa ama jambo ambalo lilitangazwa hivi majuzi na Umoja wa Mataifa kuhusiana na Kiswahili. Bakari.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo. Basi umefika ule wakati kwamba Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba Julai 7 itakuwa ndio siku ya Kiswahili duniani. Shairi la leo ni kusifu Kiswahili kama unavyolisikia. Kiswahili kinatamba chatetemesha dunia, Mombasa mpaka Pemba hilo limewafikia. Wakenya ninawaomba anzeni kushangilia, Julai tarehe 7 ndo siku ya Kiswahili. Umoja wa Mataifa majuzi wametangaza lugha wakaipa sifa na daraja kuikweza. Lugha tunafanya dhifa ya biriani kwa pweza. Julai tarehe 7 ndo siku ya Kiswahili.
Tuna haki kujigamba kwa vifijo na nderemo, na ngoma tunaziwamba, tufurahie rindimo. Lugha yetu inatamba, inatoa mingurumo. Julai tarehe 7 ndo siku ya Kiswahili. Kaka Nuhu na waomba, njooni tufurahie. Kiswahili lugha bomba, muhimu tuisifie. Sio lugha ya kuomba, ni yetu tujivunie. Julai tarehe 7 ndo siku ya Kiswahili. Hapa najisomba somba, kwa heri ni wanakwetu. Kiswahili ndiyo simba, tuipende lugha yetu, wala kuna kuyumba, twapaa kwa anga zetu. Julai tarehe 7 ndo siku ya Kiswahili. Julai tarehe 7 ndio siku ya Kiswahili.
Haya, lakini pia kila siku ni siku ya Kiswahili.
Bila shaka.
Asante sana kwa kutazama. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.